Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Tanasha Donna Oketch.
Mama NJ.
Mama NJ bwana amejaribu kuuliza mashabiki zake hapa bwana kwamba wanataka au anacheza nyimbo za aina gani au anafanya nini anapokuwa anaposti video zake kule TikTok.
Sawa. Na juzi ni jana tuliweza kuletea kwamba naye asili anaambia kwamba mashabiki zake nimeingia TikTok, kwa karibuni sana. Tujumuike wote kwa pamoja tu enjoy. Aliweza kuposti video vitu kama vile nini. Akaambia wamfuate huko mashabiki zake. Wa moto sasa hivi na yeye mambo ni moto sana.
Mambo ni moto kweli kweli. Naona huku bwana ana followers 83.4,000.
Sawa.
Tanasha Donna Oketch. Okay. So anauliza hapa bwana mashabiki kwamba bwana mnataka kule TikTok bwana niwe na posti video za aina gani?
Sawa.
Unaona, niwe na posti video za aina gani? Huyu hapa akaja akamwambia akaweka hapa kwamba Trigger by DJ Kari.
Okay.
Yeah, huyu amemchagulia nadhani wimbo Yeah, unaitwa Trigger by DJ Kari.
Wimbo wa kuwa kwa maana ita sound sana.
Sound sana.
Okay.
Unaona, Tanasha Donna Oketch akaja akaweka emoji hapa kama amefanyaje?
Mtama kama si.
Sijui hiyo ni ngumu. Anasema kwamba trending sounds zote anasema unaweza ukatumia. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwamba tunapenda sana utumie sounds za Uganda.
Sawa.
Unaona, lakini vile vile sounds za Nigeria. Anasema I say tutaenjoy sana. Tutaenjoy sana.
Okay.
Tanasha Donna Oketch akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba kwa hizo sound basi inatakiwa nichunguze kwa makini hizo nyimbo kabla sijaanza kuzifanyia mazoezi.
Kabla hajaanza kufanya mazoezi.
Huyu hapa anasema kwamba to the moon.
Sawa.
Tanasha Donna Oketch akaja akaweka emoji kama ya kushangaa hivi.
Sawa.
Huyu mwingine anasema kwamba do we have a problem by Nicki Minaj.
Okay.
Unaona?
Wimbo, amechagua wimbo.
Yeah, do we have a problem by Nicki Minaj.
Sawa.
Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba hii mbona nyepesi sana.
Okay.
Anasema naweza nikacheza nyimbo kama hii mara milioni ngapi sijui milioni 17,605,000 times, yani kwamba mara nyingi nyingi sana kwa sababu
Mara nyingi nyingi sana kwa sababu ni nyepesi sana. Lakini jinsi anavyocheza hivi, na mimi timu zao watakuja anza kumkosoa. Unakumbuka wataanza Hamisa alikuwa anacheza TikTok kwa sababu kama anazidiwa na Tiffah, kwa sababu Tiffah Nesi ndo TikTok ndo sehemu yake. King, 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 anachezaga sana. Kwa hiyo Hamisa kwamba yani kuna sound moja shaye kucheza Tiffah, alafu tena na Hamisa akaja kuonekana kacheza, watu timu zao wakasema kwamba oh kazidiwa, oh kazidiwa, akafanya nini nini.
kwa walikuwa wanamlinganisha mtu mzima na katoto kadogo,
Kwa hiyo naenda na wewe pia Tanasha Donna kesho unaweza ukacheza sound fulani ambayo Tiffah shaye kuicheza, ukaonekana wewe umezidiwa na Katifa, kwanza wakaanza kukukosoa kwamba hujui bado hujamfikia Tiffah, fanya mazoezi sana.
akawa analinganisha na Tiffah.
Lakini naye anataka aingie huku kwenye TikTok kama kina Mo Dewji. Mo Dewji anasema kwamba jana tena ameweza kupost akasema kwamba nataka tena nitoe kitu kingine. Watu wanamwambia, watu wanasema kwamba jamani,
Anasema yule ni tajiri ambaye anapenda maisha ya raha,
ya, si, wali, issue na ilikuwa ni issue kubwa sana, walimkosoa watu wengi, sijui ilikuwa hivyo. Ikabidi aje aseme kwamba mimi bana, kilichosababisha mpaka nikafanya hiki ni watoto wangu waliniambia fungua TikTok babu, unafanyaje? Wanachezea, wana fly. Nasema kwamba nafanya kwa ajili ya furaha ya watoto wangu, lakini watu wenyewe wakatafasiri kwamba tajiri sasa hivi anaanza kufanya mambo ya ajabu ajabu, lakini kumbe yeye anafanya kwa kufurahisha watoto wake. Kwa
lakini pia hilo na maisha yake, hata kama angekuwa afurahisha watoto wake, ile ni furaha.
Ni kila mtu ana maisha yake by the way. Labda watu wanaona kwamba yani mtu ambaye anatajwa kwamba ndo tajiri East Africa anacheza hivi, anarukaruka ile kama ile video anarukaruka hivi kama akasema namna gani tena? Kwa watu wakasema kwamba haitakiwi bana bosi. Bosi ndakuwa kidogo uwe yani mtu ambaye ni serious kila muda.
Yaani kama yale matajiri mengine ya Afrika eti ya duniani yale.
Yani hata kumuona yani yuko aweze kumuona yuko TikTok anacheza.
Aweza kafungua TikTok eti.
Yani hata wale kucheza kwao wanakuwaga hata kwenye shughuli. Mheshimiwa simama, bosi simama kidogo cheze cheze. Yanavyocheza yani sema kweli hapa ni hela inaongea. Lakini ukiona unaweza kukata mauno, njaa hapa nataka ahurumiwe apate la kula.
Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, kwa utaji kidogo unatakiwa ujitofautishe na watu wengine ambao wanakuzunguka kwenye jamii. Sasa ndio maana mwamba bado kuonekana anacheza vile, akasema kwamba bosi ambao tunakuamini East Africa nzima hakuna kufikia kwenye pesa Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, wapi? Wewe ndo namba moja afu unacheza hivi kweli? Watu wakasema mbona wenzako hawachezi matajiri hatuwaonagi wakina Dangote, wakina nani? Wakaanza kusema jamaa mwacheni, kila mtu ana maisha yake, anafanya kwa ajili ya watoto wake wapate furaha.
Mbona Diamond ana magari manini lakini anachezaga?
Sasa yeye ana hela. Ile si kawaida. Si ni kijana bado ana hela.
Diamond
Ana hela yule. Hata kwenye top 200, 2000 anakuta asiingie Afrika. Lakini hapo mwamba kwenye 18 Afrika. Oh, ogopa sana. 15 si 18.
15.
Kwa Diamond bado ni kijana mpambanaji tu ambaye yani level ya kina Diamond wanao wengi sana, wapo wengi sana, wengi sana. Hata tu hapa Tanzania wenye level ya Diamond pesa ni wengi wengi mno. Wengi sana. Kwa hiyo ukienda sa nje Kenya, si Burundi, wapi wapi.
Hivi kweli eh?
Wengi sana. Level Diamond ni kawaida, yani sio kwamba yani Diamond kwa wasanii wenzake anaweza kusimama kama top. Lakini ukienda kwa wananchi sasa, tumchanganye tu kwa wananchi ambao Watanzania tu wenye hela. Diamond anakaa pembeni kabisa. Tunaweza kumtafuta Nasibu, unashuka chini kwa majina, unashuka Nasibu, Nasibu Abduli, Nasibu Abduli. Unakuja kumpata huku kwenye 400 na ngapi huku chini chini huku yani. Wapo kwa sababu you know, mimi nakaga tu nawaza siku zote nakwambiaga wewe pendezesha Arusha, yale magorofa yale majengo mpaka Arusha kajulikana.
Kama ndio ile
Dar es Salaam, Arusha.
yule mzee yule Laizer anasikia na hela.
Ya yule mzee ana hela before, yani kabla hata ya kwa sababu watu kuna ndugu yangu yuko kule anafanya kazi kule, alikuwa ananiambia kwamba kabla yule jamaa mmemjua nyie juzi, wakati kwa ana heshima zake tu, yani anafahamika, yani kule tunamheshimu sana. Nyinyi mmemjua tu juzi baada ya kutoka ile mawe, lakini sisi kule yani kapata katike, lakini toka zamani yule mzee ana hela, yani kwa anaheshimika kwenye Masai mle ana bastola zake mbili ametulia.
Watu wakazania ni kama vile mchongo umetiki sasa katoka kwenye umaskini.
Yani yule mzee kawaida kabisa. Yani yule mzee yani watu wasema kama nyinyi mmemjua tu juzi, wakati yule mzee jina linajulikana kule nini. Yani zile ambazo anazipataga yeye ni zile labda unapata ya labda milioni 900, milioni mia ngapi, 400, 100, yani zile zenyewe ni za kawaida, lakini kwa sababu zile zinatoka pap ni kubwa la kiserikali inatangazwa tu bilioni 7, bilioni ngapi ndio unakuwa, lakini zile milioni 400, 300 wanasema ni kawaida sana kwake. Sasa mtu anaingiza milioni 300, mia ngapi, yani kwa mwezi hizo ni kawaida, ni ndogo ndogo, hazitaki kutangazwa kiserikali. Unajua mgope sana huyo mshikaji huyo.
Sasa kama kwamba Guess the Color with NJ. Tanasha Donna Oketch akaja akasema I love this. Leo mwingine anasema kwamba maybe napenda kila kitu pale tu unapo dance, especially unapo dance. Huyu hapo mwingine akaja akasema mwingine anasema kwamba kama hautakuwa na consistent katika kufanya videos, kucheza mziki na nini, basi watu watakusahau, tutakusahau sisi wote. So anasema kwamba stop the delay, wacha kuwa unakuwa mzembe kuposti. Umegasa kwamba lip sync, ufanye ile kufuatiliza nyimbo kama anavyofanyaga yule Kili, anayofanyaga yule Kili kwamba wimbo unakuwa unaimbwa alafu wewe unakuwa unafuatiliza kwa kubinya binya lips, au sio?
Okay. Unaongea ongea. Okay. Unafuatiliza. Okay.
So anasema kwamba cause you are damn cute, kwa sababu wewe rembo kweli kweli.
Okay, uko vizuri. Ni mrembo.
Kwa ukifanya hiyo uta sound kweli kweli.
Tanasha Donna Oketch.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.